Pendekezo la Russia, Washington, London na Paris zinapaswa kuilipa fidia Afrika. Mkuu wa Duma ya Russia amesema kuwa Marekani, Uingereza na Ufaransa zinapaswa kulipa fidia kwa bara la Afrika kwa uharibifu ambao zimeufanya barani humo. Vyacheslav Volodin, mkuu wa bunge la Duma la Russia, ameutaka Umoja wa Mataifa kuchunguza suala la Marekani, Uingereza na Ufaransa kulipa fidia kwa watu wa bara la Afrika kutokana na hasara na uharibifu uliosababishwa na nchi hizo kwa watu wa bara hilo. Volodin amesisitiza kuwa Afrika ina haki ya kujitegemea katika kufaidika na utajiri na rasilimali zake na kudai fidia kwa uharibifu uliosababishwa na wakoloni. Kabla ya hapo, Russia ilikuwa imekosoa matamshi ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa ambaye alilitaja pendekezo la Moscow la kutoa nafaka bure kwa baadhi ya nchi za Afrika kuwa ni kitu kidogo. Itakumbukwa kuwa tarehe 26 Julai kikosi cha ulinzi wa rais wa Niger kilimuondoa madarakani rais wa nchi hiyo Mohamed Bazoum, ambaye ana uhusiano wa karibu sana na Ufaransa, na kutoa madaraka ya nchi. Ingawa Niger ni mojawapo ya nchi maskini zaidi duniani, lakini ina akiba kubwa zaidi ya uranium, na kwa sasa uranium inayotolewa huko Niger inazalisha asilimia 35 ya nishati ya nyuklia na asilimia 75 ya umeme wa Ufaransa, wakati asilimia kubwa ya Waniger wenyewe hawana umeme. Kwingineko, Moscow yawaonya magaidi wasijaribu kushambulia wanajeshi wa Russia na Syria. Wizara ya Ulinzi ya Russia imesema kuwa Moscow ina taarifa kwamba magenge ya kigaidi yanapanga njama za kutumia magaidi wa kujilipua kwa mabomu dhidi ya wanajeshi wa Russia na Syria, na kwamba inatoa onyo mapema kuhusu njama hizo. Genge la kigaidi la Jabhat al-Nusra ambalo limekuwa likipata pigo mfululizo kutoka kwa wanajeshi wa Syria na wapambanaji wa kambi ya Mukawama katika maeneo tofauti ya nchi hiyo, limekuwa ikifanya njama za kigaidi mara kwa mara dhidi ya taifa hilo la Kiarabu walilolivamia. Shirika la habari la Sputnik limemnukuu Admiral Vadim Kulit, naibu mkuu wa kituo cha Wizara ya Ulinzi ya Russia cha kuleta mapatano baina ya pande hasimu nchini Syria, akisema kuwa Russia na wasiwasi sana na taarifa zinazoonyesha kuwa magaidi wa Jabhat al-Nusra wanapanga njama za kuendesha mashambulio ya kujilipua kwa mabomu dhidi ya wanajeshi wa Russia na Syria, hasa kwenye misafara ya doria ya wanajeshi wa nchi hizo mbili. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Russia amesema jeshi la nchi hiyo huko Syria litachukua hatua kali sana dhidi ya genge la Jabhat al-Nusra iwapo litafanya mashambulio kama hayo. Vilevile amewataka makamanda wa genge hilo la kigaidi wasijaribu kufanya chokochoko zozote na waendelee kuheshimu makubaliano ya kupunguza hali ya wasiwasi, vinginevyo watakumbukwa na majibu wasiyoyatarajia. Hivi karibuni Russia na Syria ziliendesha operesheni za pamoja za anga na mizinga ya kuendelea kukomboa ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na magenge ya kigaidi yanayoungwa mkono na utawala wa Kizayuni wa Israeli, Marekani na Uturuki, na operesheni hizo zimefanyika kwa mafanikio makubwa. Kwingineko, mabalozi na wanadiplomasia wa nchi 12 za Kiislamu na zisizo za Kiislamu wamekutana kwenye kikao kilichoandaliwa na ubalozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Russia na kulaani vitendo vinavyofanyika katika baadhi ya nchi za Magharibi kwa kuivunjia heshima Qur'an tukufu. Mkutano huo umehudhuriwa na mabalozi na wanadiplomasia wa nchi 12 za Kiislamu na zisizo za Kiislamu, wakiwemo wawakilishi wa Iran, Syria, Iraq, Burundi, Pakistan, Uturuki, Lebanon, Palestina, Kazakhstan, Kyrgyzstan, India na Mexico. Akihutubia mkutano huo, Kazim Jalal, balozi wa Iran nchini Russia, amesema katika hotuba yake kwamba matusi na vitendo vya mara kwa mara vya kuivunjia heshima Qur'an tukufu katika nchi za Sweden na Denmark kwa kisingizio cha uhuru wa kusema ni maonyesho ya kufedhehesha ya sera za kinafiki na undumakuwili wa nchi za Magharibi kuhusiana na suala la kuheshimu viwango vya haki za binadamu, na ni kitendo kinacholenga kueneza chuki na vurugu dhidi ya dini ya Uislamu. Balozi wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran nchini Russia ameongeza kuwa vitendo vya serikali za Sweden na Denmark vinapingana hata na viwango vya Umoja wa Ulaya wenyewe, kwani msemaji wa idara ya utekelezaji wa kigeni ya Ulaya alisema kuwa kuchoma moto nakala ya Qur'an au kitabu chochote kitakatifu ni kitendo cha dharau, kuvunja heshima na cha kichochezi na kielelezo cha ubaguzi, chuki dhidi ya wageni na kutovumiliana, na kwamba hakipaswi kuwa na nafasi barani Ulaya. Ni vyema kukumbusha hapa kuwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za kimataifa, uhuru wa kusema na kujieleza haupaswi kuvuka mipaka na kuchochea chuki za kidini baina ya wanadamu. Vitendo vya kuchoma moto na kukivunjia heshima kitabu cha Waislamu zaidi ya bilioni 2 duniani vimeendelea kukaririwa barani Ulaya, hususan katika nchi za Denmark na Sweden kwa hiyama na ulinzi wa polisi wa nchi hizo.
Alhamisi, kundi la watu wenye misimamo mikali lilichoma nakala za Qur'an tukufu mbele ya balozi za Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Uturuki, Iraq, Misri na Saudi Arabia na mjini Copenhagen. Vilevile mwanamke mmoja alichoma moto Qur'an tukufu katika wilaya ya Bromma ya Stockholm, mji mkuu wa Uswidi. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Baraza Kuu la Umoja Mataifa lilipitisha azimio la kulaani aina zote za kuvunjiwa heshima vitabu vitakatifu, likitambua vitendo vya aina hiyo kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Azimio hilo la Baraza Kuu la Umoja Mataifa limeidhinishwa baada ya Qur'an tukufu kuvunjiwa heshima katika nchi za Sweden na Denmark, suala ambalo limeibua hasira na malalamiko makali ya mataifa ya Kiislamu kote duniani. Azimio lililopitishwa na Baraza Kuu la Umoja Mataifa linalaani vikali vitendo vyote vya ukatili dhidi ya watu kwa misingi ya dini au imani zao, na kitendo chochote kinachopiga vita alama za dini, vitabu vitakatifu, nyumba, biashara, mali, shule, vituo vya kitamaduni au maeneo ya ibada. Azimio la Baraza Kuu la UN pia limelaani shambulio lolote dhidi ya maeneo ya kidini, maeneo ya ibada na maeneo matakatifu ya kidini, na kutangaza vitendo hivyo kuwa ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Kwingineko ni kwamba Korea Kaskazini imekosoa msaada wa silaha za Marekani kwa Taiwan. Korea Kaskazini imekosoa vikali hatua ya Marekani ya kuipa Taiwan msaada wa silaha wa mamilioni ya dola, ikisisitiza kuwa Washington inakitumia kisiwa hicho kinachojitawala kushadidisha taharuki na kuchochea moto wa vita katika eneo hilo. Shirika rasmi la habari la Korea Kaskazini KCNA limemnukuu Maeng Yong-rim, mkurugenzi mkuu wa idara ya masuala ya China katika wizara ya mambo ya nje ya Korea Kaskazini, akisema Ijumaa kuwa mpango huo wa Marekani si tu ni hatua hatari ya kisiasa na uchokozi wa kijeshi, lakini pia inakanyaga kanuni ya China moja. Hii ni baada ya Marekani kuzindua kifurushi cha msaada wa kijeshi kwa Taiwan wenye thamani ya dola milioni 345, huku Congress ya US ikiidhinisha kupewa eneo hilo silaha zenye thamani ya dola bilioni 1 kama sehemu ya bajeti yake ya mwaka huu 2023. Mapema mwezi uliopita pia China ilikosoa vikali mpango mpya wa serikali ya Marekani wa kuiuzia Taiwan silaha zenye thamani ya mamilioni ya dola, ikisisitiza kuwa mauzo hayo yanakiuka kanuni ya China moja. China ilitangaza msimamo huo baada ya wizara ya mambo ya nje ya Marekani kusema kuwa imeidhinisha mkataba wa kuiuzia silaha Taiwan utakaogharimu dola milioni 440. Viongozi wa China wamekuwa wakionya Washington kuhusu kuendelea kuiuzia Taiwan silaha, wakisisitiza kuwa baadhi ya maafisa nchini Marekani wanataka kuitumia Taiwan kuidhibiti China, lakini wanapaswa kujua kwamba vitendo hivi ni hatari sana na ni sawa na kucheza na moto. Serikali ya Beijing imekuwa ikisisitiza kuwa Taiwan ni sehemu ya ardhi kuu ya China na kwamba chaguo la kutumia nguvu za kijeshi ili kushika hatamu za udhibiti wa kisiwa hicho lipo mezani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov anasema nchi hizo ambazo magharibi zinawasilisha katika juhudi zake za kukuza fomula ya amani iliyowekwa na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky zinahitaji kuelewa kwamba mustakabali wa mamilioni ya Warusi uko hatarini. Anasema nchi zote ambazo magharibi zinapendelea kushinikiza fomula ya Zelensky kwa hakika zinahitaji kuelewa kwamba mustakabali wa watu hewa uko hatarini, kwani serikali ya Kiev imetishia wazi kuwaangamiza. Lavrov alisema akijibu swali la jarida la International Affairs kuhusu mipango yenye lengo la kutatua mgogoro wa Ukraine. Haja ya kukomesha vitisho hivi vya wanazi mamboleo iko wazi. Hata hivyo, mipango juu ya Ukraine ambayo idadi yao inaongezeka iko kimya kuhusu suala hili, huku vitendo vinavyokiuka haki za wazungumzaji wa Kirusi vikiendelea bila kusitishwa, mwanadiplomasia huyo alibainisha. Kulingana na Lavrov, kutokana na juhudi nyingi za kutatua hali ya Ukraine, Urusi ilisisitiza tena kwamba inathamini juhudi zote na kufikia amani ya haki na endelevu. Wanasema kwa wazi haiwezekani kupata haki katika mzozo wowote bila kuhakikisha kwamba kila mtu anaheshimu kikamilifu haki za makabila madogo, hasa kwa sababu hakuna njia mbadala ya hiyo kwa Ukraine ambapo Kirusi daima imekuwa lugha mama kwa watu wengi, alisema. Alidumisha kwa nini maofisa wake wa magharibi hawamwombi Zelensky kuwasilisha hadharani fomula nyingine kwa jumuiya ya kimataifa, akifafanua jinsi Kiev inavyoona hadhi ya Warusi na makabila mengine madogo nchini baada ya Ukraine kupata ushindi kwa ajili hiyo ambayo NATO na AU hazijaokoa pesa wala silaha. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi aliuliza kwa kejeli. Aliongeza kuwa hii itasaidia nchi nyingi za kusini mwa ulimwengu ambazo hazijali hali hiyo kuelewa vyema kinachoendelea.
Tuliweza kuona wakati wa mijadala na mazungumzo mengi katika mkutano wa pili wa Russia na Afrika huko St. Petersburg kwamba wana nia ya dhati ya kutatua kikamilifu sababu za mzozo huo na matarajio ya kutafuta njia ya kuutatua. Vilevile kiongozi huyo ameongeza kuwa nchi za magharibi zinapaswa kumwomba rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kuwasilisha formula kuhusu jinsi Kiev inavyotazama hali ya Warusi na makabila mengine madogo nchini humo. Lakini hayo yakiendelea, kwingineko nikwambie taifa la Marekani haiwezi kutoa hakikisho lolote la usalama la kweli kwa Ukraine, kwa hivyo Washington inashughulikia hali ya kujiepusha na mzozo hatua kwa hatua, anasema Vladimir Dzhabarov, naibu mwenyekiti wa kwanza wa baraza la shirikisho la Urusi. Anasema nadhani Wamarekani wanashughulikia hali ya kuondoka hatua kwa hatua kutoka kwenye mzozo huo. Ni aina gani ya dhamana ya usalama ambayo wanaweza kutoa kwa Ukraine wakati huu? Hakuna dhamana hata kidogo. Ni uingiliaji wa moja kwa moja wa kijeshi na baadaye kamili, hali ya vita vya kidunia vya tatu na matokeo mabaya kwa ulimwengu wote, au jaribio la kuweka serikali ya sasa madarakani ambayo kwa bahati mbaya bado haielewi kuwa itaangamia, seneta huyo alisema. Kulingana na Dzhabarov, Marekani imetangaza baadhi ya dhamana za usalama ili kuwatuliza washirika wake huko Kiev. Hata hivyo, anasema siamini kwamba kutakuwa na dhamana yoyote ya kweli. Maneno ya kawaida kuhusu kuunda taasisi za wazi hayafai Ukraine hata kidogo. Hakujawahi kuwa na kitu chochote cha uwazi huko tangu uhuru. Anasema daima imekuwa nchi yenye hali mbaya maji kwa maana ya kisiasa, ambapo lengo kuu siku zote limekuwa ni kuingia madarakani, kujipanga mfukoni na kisha kuhamia nje ya nchi kimya kimya. Hali itakuwa hivyo baada ya operesheni yetu maalum ya kijeshi kumalizika kwa mafanikio, Dzhabarov alibainisha. Sasa nikupeleke kwenye takwimu zinazoendelea kwenye uwanja wa kivita kati ya Urusi na Ukraine. Jeshi la Ukraine limepoteza zaidi ya wanajeshi 43,000 na vifaa takribani 5,000 vya kijeshi, vikiwemo ndege 26 za kivita na vifaru 25 vya Leopard tangu ilipoanzisha mashambulizi yake. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Anasema hasara za jeshi la Ukraine kwenye operesheni za mapigano tayari zilizidi wafanyakazi 43,000 mnamo Juni to Julai tangu serikali ya Kiev ilipoanzisha kile kilichoitwa kukera. Takwimu hizi hazijumuishi wale waliojeruhiwa na mamluki wa kigeni waliohamishwa hadi hospitali za kijeshi za Ukraine na nje ya nchi, na pia wafanyakazi walioondolewa kwa sababu ya mashambulio ya hali ya juu ya silaha za masafa marefu za Urusi katika maeneo ya nyuma, jenerali huyo alisema. Aidha, vikosi vya Urusi vimeharibu takriban silaha 5,000 mbalimbali za Kiukraine tangu kuanza kwa mashambulizi ya Kiev, alisema. Kwingineko, vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimenasa makombora 15 ya mfumo wa roketi nyingi wa HIMARS uliotengenezwa Marekani na kuangusha ndege 28 za Ukraine zisizokuwa na rubani katika operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwa kuongezea ni kwamba jeshi la Ukraine pia limejaribu kusonga mbele katika pande nne kwenye siku iliyopita, na walifanya majaribio haya ya kusonga mbele kuelekea Donetsk, Donetsk Kusini, Kupiansk na Krasny Liman. Vikosi vya Urusi pia vimeendelea na operesheni za kukera kwenye eneo kubwa la Kupiansk na kupata nafasi nzuri katika siku iliyopita. Hiyo ilikuwa ni karibu na makazi ya Olshna, Petropavlovka, Tokarevka katika mkoa wa Kharkov. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.